Kusanyiko la furaha, burudani ya aina yake ndio limefunguliwa pazia la kuhakikisha hamsha hamsha kuelekea siku ya Mwanasimba ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku pale kunako Lupaso dimba la Mkapa. Simba anamkaribisha Raja Casablanca. Itakuwa ni mchezo wa namna gani? Ndipo tumeanza hamsha hamsha na sherehe kuelekea katika kilele cha mechi hiyo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi. Mashabiki kama unavyowaona, yani vibe ni la kutisha, vibe halina mfano, watu wana furaha, furaha haielezeki. Mashabiki mbalimbali wanajaribu kile ambacho kwao hakina mfano. Najaribu kumvuta shabiki mmoja kutokea kwenye wimbi la mashabiki wengi. Lengo ni kuja kuzungumza naye tu anieleze namna yake alivyojiandaa katika kilele cha siku ya Mwanasimba. Bwana, mambo vipi?
Poa nabii.
Bwana, mzuka ni mwingi.
Mzuka mkubwa hii. Hii ni amsha amsha kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Raja lazima afe kama ilivyokuwa kubwa wenzie. Hatoki mtu kwa Mkapa.
Bwana, mmejiandaa?
Tuko vizuri kama unavyoona vibe kubwa. Watu na watu tunamzuka, tunapita mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, soko kwa soko, nyumba kwa nyumba, kuwaita watu waje Benjamin William Mkapa kuishuhudia show ya kibabe ya Kiafrika, Simba dhidi ya Raja Casablanca pale uwanjani kwa Mkapa. Ni vilabu viwili vikubwa barani Afrika vinakwenda kukutana hiyo Jumamosi. Atakufa mtu, hatoki mtu.
Bwana, Mama Samia kaweka kila goli shilingi milioni 5. Mtachukua milioni ngapi za mama?
Mama tutachukua milioni 20.
Milioni 20.
Milioni 20 mama aziandae uwanjani kuzileta, kwa sababu kwa forward line hapo ambao tunao Simba. So forward line hapo ambao ni nzuri, yana magoli zaidi ya 54 sofa ligi kuu Tanzania bara. Tunaamini tutaenda kushinda goli 4 mechi hii.
Watu wanasema kuwa hamjazoea kucheza usiku, pengine Mwarabu atawapelekea pumzi ya moto.
Tumezoea. Hapana, sisi Simba inapokuja soka kimataifa kwa Mkapa, hata tucheza alfajiri tunashinda. Mechi yetu ya kaza ya Orlando Pirates tumecheza usiku na tumefanikiwa na tukapoka na ushindi. Kwa hiyo hii usiku sisi kwetu sisi ni baraka. Hata tukicheza alfajiri Simba tunashinda.
Bwana, naona vibe linazidi kuwa mzuka.
Vibe kubwa hili, vibe kubwa.
Haya bwana, shukrani sana. Bwana, hiyo ndio vibe la mashabiki. Bado tuko tunazunguka, tunakata mitaa, tunakatiza chochoro kuhakikisha watu wanasherehesha vyema. Bado nitaendelea kukusanyia watu mbalimbali huku nikizama kunako dimbwi la mashabiki ya kujaribu kuonyesha namna ambavyo wana feel, namna ambavyo wanaona wamejiandaje kuelekea katika kilele cha mechi ambapo kwa siku ya Jumamosi. Bwana, mchezo utakuwa ni wa namna gani hatuwezi kufahamu, lakini hii hamsha hamsha inaonyesha kweli wana Simba wamekusudia. Bwana, kama bango linavyosomeka hapo, karibuni tawi la Homeboys Wazo Hill, Simba Sport Club, Copacabana. Bwana, Copacabana. Kabana nini?
Ndio maana kalileta hili, ndio maana nikalileta.
Tutakwenda kufahamu. Bwana, mmejiandaaje kuelekea katika kilele?
Yaani tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri sana. Yaani tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo unaofuata. Hatuna mzaha, lazima apigwe mtu uwanja wa Mkapa.
Bwana, mama katoa milioni 5 kwa kila goli. Kwenu nyie mnadhani mtachukua milioni ngapi za mama?
Yaani ni nyingi. Zaidi ya goli 4. Zaidi ya goli 4. Yaani pesa ni nyingi. Simba imejiandaa vizuri. Zaidi ya kule, kwa sababu kule kuna figisu ambazo zilifanyika, tukashindwa kupata matokeo vizuri, lakini kwa uwanja wa Mkapa hatoki mtu.
Bwana, Saido Ntibazonkiza anarejea tena kunako dimba la Mkapa. Mechi ni Jumamosi saa 1 usiku. Unazungumziaje urejeo wake?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi wachezaji wote watakuwa wako vizuri. Kuanzia Saido na pamoja na Banda wote watakuwa vizuri. Mimi nafikiri kwa mchezo unaofuata na vitu wapiga mingi sana.
Mechi iliyopita Moses Phiri aliingia kunako dakika za jioni. Haya, hatimaye kamesharejea, yuko fit kalikiti. Mechi ya Jumamosi unatarajia kumuona katika kipindi cha kwanza?
Mimi nafikiri kwa mazoezi tuliyojipanga kwa sasa hivi nafikiri mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi. Ambao ni striker, ambao ni yeye mwenyewe na sisi wenyewe tunamtegemea. Boko ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Boko ni mchezaji mzuri, ni striker ambao ni nzuri na iko vizuri. Mimi nafikiri kwa Jumamosi waje waangalie Yanga, waje waangalie tunachokifanya uwanja wa Benjamin Mkapa, hatoki mtu Lupaso. Mimi nafikiri tumemaliza, tumemtangazaji maisha hiyo.
Bwana, tunauona afisa habari hapa Ahmed Ali katikati ya dimbu la mashabiki
Kama kawaida leo tunafanya
amekwisha fika na anaongoza msafara huu kuhakikisha kila mtaa, kila chochoro wanafika vyema. Nazungumza watu wanatoa ya kwao moyoni,
Anaongea vitu vya kisomi, Mohamed Ali yuko bomba.
au sio?
Mohamed Ali anaongea kitu kinachotoka chumbani, ndio anachokifanya Mohamed Ali.
Hao wengine wanafanyaje?
Hao wengine wanaopoka tu, wengine wanaopoka hawana taaluma.
We hawana taaluma.
Mohamed Ali kwanza, Mohamed Ali ni mchambuzi. Kumbuka alikuwa anachambua Azam TV, alikuwa anachambua. Hao wengine wanaopoka hivi. Wewe hii unakuja kumwamini Manara kwa maneno anayosema hivi, ni kweli? Mohamed Ali ni mtu mmoja mzuri.
Kwa hiyo bwana, hao wengine wanaiga tu.
Nachokwambia mtangazaji, ndugu mwandishi, hao wengine wanaiga, hawajui mpira. Ahmed Ali anachokiongea kipo.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida kaka.
Bwana, bado sakata hili ni kubwa na ni zito, halina mfano kama unavyoona hapo ni kipute hicho. Endelea kuwa nasi kwa pamoja, kwa sababu bado tutazidi kukuletea mengi tu. Hapa ndiyo mwanzo tumeanza, kama unavyoona hapo si wakaka tu peke yao, lakini hata kina mama, dada wanahakikisha kuwa wanaonyesha vibe, wanaonyesha hapo katikati ya dimbwi la mashabiki nikizidi kukuletea kila ambacho kitajili. Vibe la mashabiki si mchezo, si wakaka, lakini hata pia madada bado wanaonyesha si masara. Bwana, vibe hili si masara, hili ni tawi la wazo wili. Bwana, kama unavyoona mambo ni mchaka mchaka. Bwana, umejiandaaje kuelekea siku ya mwana Simba Jumamosi?
Ndugu yangu nimejiandaa vizuri sana. Yaani nimejiandaa vizuri sana, niko kamili gado. Yaani nakwenda kushangilia timu yangu kwa sababu ushindi upo uhakika 100%.
We, Mwarabu hatoki.
Hatoki kwa Mkapa, hatoki.
Anakufa ngapi?
Hata sisi tumemfunga mtu katoka kucheza na Bayern.
We.
Ametoka kucheza na Bayern yani kafika kwa Mkapa kafa goli moja.
Bwana, mama katoa milioni 5 kwa kila goli. Nyinyi mnachukua milioni ngapi?
Milioni 20.
Milioni 20. Goli ngapi?
Goli 4.
We masiara.
Goli 4.
Goli 4.
Goli 4 Nani babu?
Kwa Mwarabu.
Sisi tunataka mzungu.
Mnamtaka nani?
Mzungu.
Mnamtaka nani?
Mzungu.
We, Mechi usiku lakini.
tunataka mzungu. Mjomba, tushacheza mechi saa 4 mtu kafa goli 4.
Jua kali hakuna usiku.
Tushacheza saa 4 akafa mtu goli 4 kutokana na masaa.
Brother, ashakufa timu yenye makombe mengi duniani. Namba 1 Al Ahly. Kwa Mkapa.
Kimbia muda, sio kwamba umekwepa kifo.
Haja kwepa kifo.
Kifo kipo pale pale.
Wamesumbua
Tunachinja tu, tunachinja.
Hatoki mtu.
Hamna Mwarabu, hamna Mchina, kwa Mkapa na kufa mtu.
We, Hatoki mtu.
habaki mtu.
Hatoki mtu. Hamna Mwarabu, hamna Mchina. Sisi ndio Tanzania original. Hatoki mtu kwa Mkapa, lazima tupige 3-5.
Mwarabu anakufa.
Mwarabu lazima afe. Mapema sana. Sanduku lake litachukuliwa mapema sana.
Kaburi mapema sana.
Mapema na sana tushanunua kila kitu.
Ila nyinyi amewaita Simba jike, mnasemaje?
Sisi ni Masimba dume, hamna jike hapa.
Ile ndio Simba.
Au sio?
Ile ni Simba.
Bwana, mmejipanga.
Hata aje nani?
Bwana, viingilio vimeshushwa bei. Kwa nini mmeipokeaje kama mashabiki?
Uwanja unajaa.
Uwanja Full house Bwana, Acha masiara.
mapema sana. saa 10. uwanja ushajaa. Saa 10 uwanja ushajaa.
Bwana, Simba imeteua tawi lenu kuwa tawi la kuanzia.
Nakwambiaje? Hata aje nani? Kaja nani hapa?
Kwa hiyo raundi hii mtu anakufa
mapema.
Bwana, tumefika hapa kituo cha basi cha Tegeta, huku vibe ya mashabiki likiendelea kuwa kubwa sana. Inasakatwa mbungi hapo. Uno watu wanamwaga mayai. Mauno hapo yanamwagwa hapo. Vibe kama lote ni mashabiki hao wa Simba Sport Club. Kutokea wapi? Kutokea Wazo hili kapu la magoli VIPB hilo hapo linaonekana si la kuuliza, halielezeki, halimithiriki hakika. Shughuli imefana. Bwana, mambo ndo kama unaona hapo. Watu wanaonyesha, watu wanazidi kunogesha, hakika inafurahisha.
Tiko mkubwa sana ili kuhakikisha kuwa wanafikia kwenye kile kilele ama azimio ambalo walikuwa wanalihitaji. Bwana, usiniulize hali ya kuwa wewe unaona na unashuhudia kwa macho yako staili mbalimbali. Mwenyekiti wa tawi anazidi kuchanga hapo, anachangamsha, anapiga vibe, yani mzuka ni mwingi, mzuka ni mwingi. Nazungumza na mwenyekiti wa tawi, ni mtu ambaye ni maarufu na ana mchango mkubwa sana. Bwana, mambo vipi?
Fresh za leo.
Ni siku nyingi hatujaonana.
Yeah, ni kweli kutokana na mazingira, majukumu mengi nini, lakini tumeonana, namshukuru Mungu mzima.
Bwana, leo ni vibe mwanzo mwisho.
Ya, wana Simba tumeamua tuhamasishe wana Simba wenzetu tukaujaza uwanja wa Mkapa. Tutakapokuwa 65,000 pale, na imani Simba Sports tunaweza tukamfunga mpinzani wetu goli isiyopungua 4 au kuendelea, kama alivyokuwa amesema msemaji wetu Ahmed Ally kwamba tuna shida na milioni 20, milioni 20 za Mama Samia, rais wa nchi, alizoahidi kwamba kila goli atanunua milioni 5. Sisi wana Simba tunaenda kuzichukua nyingi tu, hatuna shaka na hilo, na uwanja tutaujaza.
Bwana, milioni 4 maana ni goli 4.
Ya.
Wewe bwana, goli 4 kwa Mwarabu kweli?
Anafungwa kutokana na Simba Sports inapojiandaa, uongozi ukichagizwa na nani mwenyekiti wa heshima, nani rais Mangungu akiongoza pia na mwenyekiti wa bodi akiongoza pia na rais wa heshima Mo, walipopunguza kiingilio cha 3,000 tunaenda kuujaza uwanja bila wasiwasi. Na mimi nasema mwana Simba wote atakayekaa nyumbani, huyo sio mwana Simba halisia, ni mwana Simba mbabeshaji. Kwa shilingi 3,000 za kwako nunua tiketi yako, tuende kwa Mkapa. Tunaujaza. Tukiujaza Sako, Chama, Manula, Kapombe, Shabalala, anakufa 4 pale. Mama ajiandae kutoa milioni 20.
Watu wanasemaje? Mechi imepelekwa mbele, mechi inachezwa usiku.
Yeah.
Mnaweza kucheza usiku na Mwarabu?
Simba Sports ni kacha yake ni usiku, kwa sababu Simba Sports ni jamii ya Mwarabu. Kwa hiyo kucheza usiku ndio zake, ndio maana unakuta hata sisi wana Simba jana na wasiwasi wowote. Tukichagizwa na mwenyekiti wetu wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam na sisi matawi kama mpira na maendeleo, nikichagizwa na viongozi wangu wakina Fula, wakina Sukari, na imani kabisa wanapotuhamasisha viongozi na Simba Sports na Ahmed Ally tunajaza, anakufa. Kwa hiyo muda usio na wasiwasi nao, tunaenda kujaza uwanja na tunamfunga goli 4 bila. Tunachukua milioni 20 za mama bila wasiwasi.
Tokea kwenye mtandao wao wa Twitter, Raja Casablanca wamesema tunaenda kucheza na Simba asiyeng'ata, Simba ambaye hana madhara, Simba ambaye haumi.
Yeah.
Nyie kauli mnaipokeaje?
Kwanza lazima tuwaambie Raja, Simba amerekebishwa, sio Simba huyu mzima tena. Sasa hivi amekuja Simba kichwa muda wote kinang'ata. Simba huyu mzima alikuwa amenuna. Baada ya kumfanyia marekebisho, hakuna aliyotoka kwa Mkapa, kila mmoja akafungwa. Benjamin Mkapa wamefungwa wote baada ya kumfanyia marekebisho. Unajua Simba huyu amenuna huyu. Kwa baada ya kumfanyia marekebisho tukaweka kichwa ambacho kinang'ata muda wote. Na imani hakuna aliyotoka kwa Mkapa. Kwa hiyo wao sio na shaka ndugu mwandishi, Simba Sports tuhamasike, tukajie kwa Mkapa, tununue tiketi ya shilingi 3,000, twende tukamsupport msemaji la Kafu, tukamsupport Mohamed Dewji Mo, tukamsupport Mangungu, tukamsupport pia na mwenyekiti wa bodi. Lazima tukajaze uwanja wote ule. Lazima ujae. Wala usio na shaka mtangazaji. Karibu tu kwa Lupaso, karibu kwa Mkapa. Simba ndio wenyewe na sisi ndio wa kwanza katika kuonyesha mpira miguu unacheza vipi. Kwa sababu mpira wetu ni ule ule. Wala usio na shaka.
Bwana mwenyekiti, shukrani sana.
Na asante sana, ndio maana leo wanangu nimewacha Karume hapo, nadhani ananiangalia saa hizi. Na wakiingia katika channel hii hapa atakuwa ananiona, na nimewaaga nikamwambia naenda kufanya hamasa ili tukojaze kwa Mkapa, msio na shaka, tuko pamoja. Niko Karume pale pale na wanangu wa Karume wote, big up, na mimi nalisongesha huku.
Kesho nitawasili kwako.
Karibu sana.
Aiwana, tunaendelea. Ilikuwa ni tangulizi tu ya kuzungumza na shabiki wa Simba, lakini bado naendelea kunyofoa mmoja baada ya mwingine. Lengo ni kuhakikisha na kuletea kile kilicho bora. Najaribu kuangalia nani wa kuzungumza naye. Bwana Ahmed Ali hatimaye amefika to the air. Ali Semaji to the air.
Wana Simba, wana Simba, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu. Hamna balaa. Tumekuja kuwasalimia, lakini kubwa kabisa tumekuja kuwaalika watu wa Tegeta kwenye shughuli yetu ya tarehe 18 mwezi wa pili saa 1 kamili usiku kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Tuna shughuli yetu Tuna jambo letu, kuna mtu amekuja kichwa kichwa, tunatakiwa kwenda kumnyoa. Raja ameingia choo cha jeshi, amemkuta mnyama akiwa na hasira zake, akiwa na njaa zake, akiwa na malengo yake, na tunamwambia tu vyovyote atakavyokuja pale kwa Mkapa lazima aache alama tatu. Tuna uhakika, tunajiamini na tunamwambia tu kwamba yeye sio wa kwanza, wameshakuja wakubwa na bora zaidi yake, na wote wakapitia moto ule ule wakaacha alama tatu. Kwa hiyo tarehe 18, atake asitake, apende asipende, afe mwizi afe mlinzi, tatu anaacha kwa Mkapa. Na hilo wala sio ombi, na hatuendi kwa Mkapa kujadiliana naye, tunaenda kwa Mkapa kumlazimisha aache alama tatu, na ataziacha. Hatujawahi kumshindwa mtu pale Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni mali yetu sisi Simba Sports Club, hivyo lazima aache alama tatu. Kwa hiyo Wanategeta, tumekuja hii leo special kabisa kwa kuthamini mchango wenu, kwa kutambua kwamba ninyi ni wanasimba bora, tumekuja kuwakaribisha kunako dimba la Benjamin Mkapa. Azma yetu ya kuchukua alama tatu haitafanikiwa kama ninyi Wanategeta, Mwenge, Bunju, Boko, Mapinga, Bagamoyo hamtaacha shughuli zenu siku ya Jumamosi na kuja Benjamin Mkapa. Kwa nguvu yenu, kwa kelele zenu ndizo ambazo zitasaidia na zitapelekea Simba kuondoka na alama tatu. Na siku hiyo hatuhitaji tu alama tatu, tunahitaji alama tatu, mpira mwingi na magoli mengi. Mambo mengi, najua wengi mna pilika pilika zenu hapa za biashara, daladala na shughuli mbalimbali, lakini niseme tu kwamba mwaliko rasmi umewafikia Wanategeta, na sasa chombo inang'oa hapa inaelekea Homeboys kwenye uzinduzi rasmi. Yoyote mwenye muda anakaribishwa. Kwa yule ambaye anahitaji kununua tiketi, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako ukiamka Jumamosi, ukishamaliza shughuli zako za nyumbani, moja kwa moja wapi? Moja kwa moja wapi? Moja kwa moja wapi? Wanasimba, Wanasimba, Wanasimba! Weekend hii kuna mechi moja tu ya maana Tanzania, nayo ni ya Simba Sports Club. Asanteni sana.